Mwishoni mwa wiki Zari The Bosslady alienda kwao nchini Uganda kwa ajili ya mapumziko pamoja na wanaye wakubwa. Akiwa huko hakusita kushow off kidogo mjengo na magari yake yaliyopo huko kwa kuweka picha tatu Instagram. Kwenye picha ya kwanza inayomwonyesha akiwa mbele ya nyumba hiyo, Zari ameandika "Feels good to be home." Picha ya pili inamwonyesha akiwa pia kwenye nyumba hiyo na magari matatu ya kifahari yakiwa yameegeshwa kwa madaha, mawili yenye rangi nyeusi yana plate number yenye jina lake. Kwa mbali inaonekana Hummer, si mchezo. Kwenye picha hii ameandika "Been few days but it's all worth it. I love you Uganda." Na katika picha ya tatu Zari anaonekana akiwa amekaa ndani ya gari mojawapo huku akitafakari jambo na kuandika "So much peace every time I'm here, like some kind cleansing, like breathing different air. Not sure if it's knowing the ancestors are happy I'm here. Man, it's something. Not sure what it is, it renews me." Kwa ufupi anaeleza tu kuwa anajisikia amani akiwa hapo. Blog maarufu ya Kenya ghafla imeandika habari kuhusu picha hizo yenye kichwa kisemacho "Check out the huge mansion Zari Hassan inherited after ex-husband Ivan Don passed away", kikimaanisha tazama mjengo ambao Zari Hassan ameurithi baada ya aliyekuwa mume wake Ivan Don kufariki. Star huyo hajafurahishwa na habari hiyo na ametumia Insta stories kukanusha akisema, "Get your facts right. I never inherited this house. It was never Ivan's. I built this on my own from scratch. Y'all can't stand a person's success." Kwa Kiswahili amemaanisha kuwa wekeni mambo kwa uhakika. Sikuwahi kurithi nyumba hii, haikuwahi kuwa ya Ivan, niliijenga mwenyewe kuanzia mwanzo. Yaani hamwezi kuvumilia mafanikio ya mtu. Haya, Mama T anataka heshima yake kwa kujenga mjengo wake from the scratch. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe.